So hii issue bana ya Paula kudate na Diamond Platnumz katika kipindi ambacho alikuwa na Rayvanny iliwahigi kumfikia Mange Kimambi. Naelewa eh? Sasa Mange bwana, kufuatia huu ugomvi wa Paula na Rayvanny wametoleana siri na nini, Mange akapata point hapa na kusema kwamba haya, mnaosemaga Mange ana story za uongo hapo mnasemaje? Hii story niliwapatia watu wa app muda tu, na last week Zamaradi alipomsifia Paula ana nyota, niliwaeleza kuwa kazagamuliwa na Dai, mtu ambaye alishamla mamake. Jamani, hayo ni maneno ya Mange. Ehe, miaka hiyo ya nyuma. Leo Rayvanny ameconfirm nilichosema. So Mange alikuwa amesema hivi, huyo mtoto kaliwa mpaka na Dai. Mind you, Dai alishakulaga Kajala. Kajala kidogo afe alipo find out kwamba Dai anamla mwanae. Ni kipindi kile Paula alipofungua duka, then Wasafi wakawa wanamfanyia promo dukani kwake kule. Kajala akawa amehamia kwa Hamo, Paula yuko zake home peke yake. Dai akawa analala kwa Kajala, na ndo kisa cha ushoga wa Zuchu na Paula kuisha. Jamani, leo nimeleta umbea wa app Insta, imagine mtoto nimeleta, I mean, mtoto kesha share. Jamani, okay, anyway, maneno mengine kidogo yana ukakasi hapo. Lakini sasa nini ambacho Rayvanny amekuja kukiconfirm hapa na kumprove Mange kwamba kuna kitu alichokiongea inawezekana ni kweli. Vanny Boy katika kuchambana na Paula akasema kwamba nilikufata kwa mapenzi. Hii ni baada ya Paula kumwambia kwamba ulifuata nini Bagamoyo kama ulikuwa hutaki kurekodiwa. Ndo Vanny Boy akajibu kwamba nilikufuata kwa mapenzi, lakini kuna muda mapenzi waga yanaisha. I'm not your enemy, wala sina vita na wewe, and I'm so proud kuwa una furaha na mahusiano yako ya sasa. Hadi leo hujui kwa nini tuliachana. Let me tell you, the day nilijua kwamba wewe ulitembea na kakaangu niliyemheshimu sana kwenye muziki wangu, na unajua tunaheshimiana sana, hapo ndipo nilichange my mind. Na sasa nikuulize wewe hapo, nani alikuwa anamchezea mwenzake? Huyo ni Vanny Boy ambaye yeye ameweza kuuliza hilo swali. Sasa tuangalie Paula anajibu nini basi huku kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao ametumia platform hii kumchambia Rayvanny, and I hope mpaka tukiamka asubuhi atakuwa amedelete hizi mambo zote. So Paula anamjibu Rayvanny kwa kumwambia kwamba ulinipeleka kwa huyo brother yako, una any evidence? Hebu usiendelee kunichafuria image yangu tafadhali, na ulivyonichafua tayari inatosha. Unataka kunifananisha na umalaya wako kama wewe ulivyokuwa unatongoza marafiki zangu, yani hadi demu wa rafiki zako unashinda nao hapo. Hebu niache bwana, usinichoshe. Cha muhimu hapa wahi tu gym. Then akaendelea kwa kusema kwamba ulivyoenda kulala na dada wa kazi dukani kwangu ukamlipa 150,000, hebu naomba uniache pipilo. Kwa hiyo mnaona Paula alikuwa na mengi sana rohoni, na leo basi amepata wasaa mzuri tu wa kufunguka hayo mambo ambayo yalikuwa yanamuumiza rohoni, anamtafuna ndani kwa ndani. Anaendelea kusema kwamba Raymond Shabani Mwakyusa, you know me very well, eh? Na unajua mdomo wangu ulivyo mchafu, usinichokonoe. Ishi maisha yako, niishi maisha yangu kikaragosi wewe, eti my brother, brother ya konyo. Anaendelea kusema pia sikuwahi kuchiti hata siku moja, so just leave me alone. Mind you ni kwamba Vanny Boy anasema kwamba alichiti na Diamond Platnumz. Mange kaandika hivyo pia, sawa eh? And then hapa Paula ana clear the air kusema kwamba hakuwahi kuchiti. Kwa hiyo that means kwamba ya mambo yote yanayosemekana huko anamsingizia. Anaendelea kwa kusema kwamba nilikaa na wewe almost mwaka mzima, kila mtu anajua kwamba tumeachana, while ulikuwa na mimi na mwanamke wako, ulitaka niendelee kukaa na wewe wakati unanificha ficha. Yaani ukienda kwa mwanamke wako unasema mimi nakusumbua, and then ukija kwangu unasema mwanamke wako anakusumbua. Maboy, nilijua mchezo wako mzima, ndio maana nikaendelea na maisha yangu. So acha kufanya watu waonekane wabaya. Unajua nilisacrifice vingapi kwa ajili ya haya mahusiano? So shut up. Mbona husemi marafiki zangu ulivyokuwa unalala nao kwenye gari yako? Na unajua mimi ndio kiboko yako wewe Nguchiro. Unanijua vizuri mimi sitetereki na wewe, mtu mfupi kama Red Bull. Usinizushie upuuzi wako mimi. Tena unikome. Unajua nina vitu vingi sana naweza kuongea lakini sitaki, maana utadhalilika. I'm done for today. I think you have learned your lesson. Sasa watoto wa mwaka 2000 sio wa kuwachezea kabisa. Ulikuwa unataka uende kunichiti huko afu urudi hapa nikwambie hewa la baba. Hapana, sio familia ya Masanja. Bye, short short never grow. Huyo ni Paula bana na mchamba Rayvanny, anamwambia kwanza ni mfupi alafu akui Pua kubwa, yani kamsema kama ambavyo yeye mwenyewe Vanny Boy ameanza kumuita Paula mdomo mkubwa. Okay, Paula anamaliza kwa kusema kwamba na usitupigie simu huku unalialia tukufute kwenye hiyo reality show. Hatukufuti bwana, hilo kubwa zima ovyo, na hilo ni fundisho tosha kwako, ubaki na wazee wenzio. Sasa guys, naomba msikilize vizuri katika hii sentence yake hapa anayosema kwamba ulikuwa unataka uende kunichiti huko afu urudi hapa nikwambie hewala baba. Hapana, sio familia ya Masanja. Sasa hii sentence bana inatupa utata kidogo, inafanya tuhisi kwamba kuna baadhi ya watu wakubwa, watu wengine wanaomzunguka Paula wanamsaidia kuandika Paula. Huu si mwandiko wa Paula, na tunaujuaga mwandiko wa Paula unakuwaga na udhaifu fulani hivi, lakini this time tunaona yuko na energy ambayo imepitilizwa, najua. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa anasaidiwa pia, kwa sababu ukizingatia pia ile reality show sio ya Paula, inahusisha watu wengi nyuma yake. By the way, Paula tunaona sasa hivi atapata ahueni kwa sababu anasema kwamba Rayvanny ndo amesababisha yeye aonekane malaya na anatumia nguvu kubwa kujisafisha ili watu waamini kwamba hakuwahi kuwa mtu mbaya. Kwa hiyo kwa kifupi anaona kama Rayvanny amemharibia maisha yake hivi, japokuwa binafsi mimi kwa maoni yangu sijawahi kuona hiyo image mbaya ambayo imetengenezwa. Mimi namuona yuko poa, yuko sawa. Ila hivi vitu vingine ambavyo vimekuwa vikiendelea kama hivi, ametoka kwa Vanny kaenda kwa huyu, ndo watu wamekuwa wakivijaji kwenye mitandao ya kijamii, lakini sio cha yeye kutoka kwa Rayvanny and then kuwa single ikaonekana ama hiyo kuonekana amemtoa Fahima na kumchukua Rayvanny, kwa sababu tunajua kwamba Fahima na Rayvanny kwa washaachana jamani. Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo hapa. Lakini sasa hii mambo ya kuwapa credit watu hii, mnampa kiki Mange Kimambi aenda kuandika, hiyo sasa ndo tatizo lenu wenyewe. So Vanny Boy bwana ameconclude hii issue kwa kutupostia picha za cover, ili tukishamaliza kurekodi udaku wetu tupate hizi picha zake mpya tuje tumweke kwenye cover kwenye YouTube huko. Hii ndio intention yake jamani, yani kubali kataa. Na leo nimeongea mpaka nimepata mafua, mmesikia eh? Anyway guys, mimi ningependa tu kuwashukuru na ningewatakia wakati mwema. Hakikisheni mnaendelea kufuatilia kwa sababu hii series ndio kwanza inaanza, mnajua mengi yatatokea, lakini kubwa kuliko bana, ningependa kumpongeza Paula, Kajala, Zamaradi na wengine kwa kufanya hii kitu kuwa ya moto, kwa sababu amemchokoza Rayvanny, Rayvanny akalipuka, then wakapata kiki kwa ajili ya kuboost kipindi chao, and of course wamefanikiwa kweli kweli, kwa sababu sasa hivi story ambayo ina trend huko Instagram ni kuhusiana na Rayvanny, Fahima pamoja na Paula. Guys, mimi sina la ziada, niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.